Hiyo ni aje? It's another fun fact Friday, Jumaa nyingine cool kabisa na amazing ambayo inanikutanisha mimi hapa host kutoka pande za Bizkick Channel Mudi Boy, na wewe mtazamaji na mfuatiliaji na kipenzi chetu cha Bizkick. Nadhani leo nimekuletea story ambayo naamini kabisa haitofanya ujutie kuyatega masikio yako kwa ajili ya kuisikiliza. Si nyingine hii leo tunazama kaangalia mastaa pande za kimataifa huko, nini kimehappen au nini kinatokea. Leo tunamuongelea jamaa mmoja ambaye anaitwa Kanye West. Huyu sio mgeni sana kwenye masikio yenu. Bana, Kanye West kwa takwimu za sasa zinavyosema, Kanye West ndiye msanii aliyelipwa pesa nyingi zaidi kwa mwaka 2020, kiasi cha dola za Kimarekani milioni 170 ambazo ni sawa na bilioni 393.8 za Kitanzania. Kwa mujibu wa jarida la Forbes, Kanye ameshika nafasi ya kwanza World's Highest Paid Musician of 2020 kutokana na biashara yake ya mavazi pamoja na biashara ya viatu maarufu kama Yeezy, as you know. Nafasi ya pili imekamatwa na mwanamuziki nguli wa Uingereza EltonJohn, huku nafasi ya tano bora ikikamilishwa na Ariana Grande, Jonas Brothers, Nick Jonas na Kevin Jonas, hao tunawaita kama Jonas Brothers na The Chainsmokers. Mtiririko mzuri kabisa ni kama ufuatavyo. Tutatajia namba 1 mpaka namba 10. Namba 1 ikiwa imeshikwa na yeye mwenyewe Kanye West akiwa ameingiza dola za Kimarekani milioni 170. Namba 2 ikiwa imeshikwa na EltonJohn ambaye ameingiza dola za Kimarekani milioni 81. Namba 3 ni Ariana Grande ambaye amelipwa pesa milioni 72. Namba 4 ikiwa imeshikwa na Jonas Brothers ambao wamelipwa milioni 68.5. Namba 5 ni Chainsmokers ambao wamelipwa dola za Kimarekani milioni 68. Namba 6 ni Ed Sheeran ambaye amelipwa dola milioni 64. Namba 7 imeshikwa na mwanadada Taylor Swift ambaye amelipwa dola milioni 60. Namba 8 imeshikwa na Post Malone, mwimbaji wa trap huyo ambaye amelipwa dola milioni 59. Namba 9 imeshikwa na Rolling Stones ambaye amelipwa dola milioni 59. Na namba 10 katika hii orodha ambayo ya top 10 imeshikwa na Marshmello ambaye amelipwa milioni 56. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Wanyamwezi wanaothamini sana mziki katika nchi zao, na ndio hii inafanya wasanii wengi wanaotoka mbele kuwa na mipunga na mitonyo mingi sana. Sasa toa maoni yako ama shusha comment yako pale chini kwenye ukurasa wa channel yetu ya Bizkick kwamba wewe unaongeleaje issue hii ama orodha hii ambayo imeletwa na jarida maarufu la Forbes. Alafu pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata update mpya ambazo tunakuwa tunakushushia kila saa na kila sekunde na kila siku ambayo unakuwa unapata kuwa hai.